Alhamdulillah, ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu ya siku katika babu salam, leo min adabi salam. Leo tunazungumzia adabu ya salamu. Assalamu idha dakhala baita, msalamia mtu akiingia nyumbani kwake. Anas bin Malik radhiyallahu anhu warda anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani ziwe juu yake, aliniambia ya bunayya, ewe kijana wangu, idha dakhalta ala ahlik, ukiingia juu ya ahli yako, fasallim, salamia, wa assalamu alaykum, yakun barakatan alayk, itakuwa baraka juu yako, wa ala ahli baitik, na juu ya watu ya nyumbani kwako. Akhrajahu Tirmidhi. Salamu hiyo itakuwa baraka, wewe ndio utapata baraka na watu yako pia watapata baraka. Assalamu ala sibyan. Anas bin Malik radhiyallahu anhu arda, tunaijua ya kwamba ni sahabi ambaye ni jalil, alikuwa kijana mdogo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati alipogura kwa mji wa Makka akaenda mji wa Madina, ndio Anas kamletea mama yake akiwa mdogo miaka 10, akamwambia ya Rasulullah, huyu mwanangu miaka 10 akufanyia khidma, aishi na wewe. Anas radhiallahu anhu arda aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 ingine, akiwa yeye miaka 20 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa. Kisha alijifunza tabia na namna yoyote, alilelewa chini ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ya pili, assalamu ala sibyan, kumsalamia juu ya watoto wadogo. Anas bin Malik radhiyallahu anhu arda anasema annahu marra ala sibyan, kapitia kwa watoto, fasallama alaihim, akasalamia, akawatolea salamu. Kapitia watoto ambayo walikuwa sehemu, akawasalamia. Waqala, akasema wakati alipoulizwa, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yafaluhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Muttafaqun alayh. Kadhalika salamu natakikana usipite nao, usiseme huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, ama huyu ni mtoto ya nini namsalamia. Salamia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Assalamu adhabun yanbaghi lilmuslim an yuraiha, salamu ni adhabu ambayo inatakikana Muislamu awe mwenye kuiangalia na kuifuatilia na kuichunga. Famin dhalika istihbabu salami ala al-ahl, yani inapendelewa, sio wajib, sio lazima, bali ni inapendelewa, ni mzuri mtu asalamia, atolee salamu juu ya ahli yake inda dukhuli albayt, wakati anaingia nyumbani kwake. Lamma fihi min albaraka, salamu kile ambayo inapatikana baraka ndani yake. Biistiftahi liqaihim bihadhihi as-sunnati almubaraka, yani anafungulia au anaingia nyumbani kwake au anakutana na ahli yake katika hiyo sunna ambayo yenye baraka ndani yake. Yani usiingie nyumbani kwako ukiwa na hasira, umetoka kuanzia asubuhi mpaka jioni ukarudi, usirudi na hasira. Usiingie, usikubali shetani aingie na wewe nyumbani kwako mpaka mnakorofishana na ahli yako, haitakikani. Lakini ukitanguliza salamu, salamu ndio inaleta mapenzi. Nyumba mengi zimekosekana mapenzi na raha na utulivu. Nini inasababisha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jana hadithi ambayo tulipita anatufunza nini? Juzi, awala adullukum bi shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum ifshu salama bainakum. Wale wanapenda sana wawe na mapenzi, wapendane, ni kati ya mume na mke, lakini ikikosekana, na ni kile ambayo inaleta mahaba hiyo ni salamu. Lakini mwingine anakuambia ya nini namsalamia huyu bwana, si tulikuwa na yeye tu. La, kitaka mapenzi na mahaba ipatikane kati yenu, kithirisha salamu. Kadhalik wa min adabihi assalamu ala al-atfal, adhabu ya salamu juu ya kusalamia watoto. Lima fihi min at-tawadhu, inapatikana unyenyekevu, unanyenyekea na unakuwa na huruma na unyenyekevu, na hutakuwa na jauri na kibri.
Wa ta'limihim sunnata salam, na kuwafunza wao sunna ya salam. Istihbab, faida ya hii hadith, istihbabu salami ala al-ahli, kusalamia juu ya ahli yako. Idha dakhala ar-rajulu baita, mtu akiingia nyumbani kwake. Istihbabu salami ala sibyan, wasalamia juu ya watoto wadogo, kuwatolea salamu. Lima fi dhalika min atawadui wa ta'limihim, yani inapatikana, utaona mtu mzima, mzee mwenye umri ananyenyekea, anasalamia mtoto mdogo, hawezi kuwa na kibri na ujeuri. Wa ta'limihim sunnata salam, na kuwafunza wao sunna ya salamu. Sawa, hivyo ndio watalelewa, ndio watakuwa mkubwa. Utaona mtu ambaye anakuwa ghalidh, moyo yake ni ngumu, akiona mtoto anakasirika mpaka awafukuze, mpaka awarushie kitu. La, walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Ukiwa wewe moyo yako ni ngumu, hata watoto wako wa nyumbani watakutoroka. Naona mtu akiingia nyumbani kwake, kila moja kimya, ameingia chini ya kitanda, mwingine ametoroka huku, sababu simba ameingia kwa nyumba. Haitakikani Muislamu awe simba kwa nyumbani kwake, badala awe na huruma na unyenyekevu. Na huko nje yeye ni mtu mzuri, kwa uso ya watu wanaona yeye ni mzuri, ako na tawadhu na unyenyekevu na tabia mzuri, na nyumbani kwake ni simba ambayo watu wanajificha, hakuna mwenye anaongea. Haitakikani namna hiyo. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.